Cha maafisa wa afya ya umma kimejibu tuhuma kuwa sheria nyingi zinazoongoza sekta hiyo ndizo vikwazo kubwa katika kusimamia wafanyakazi wa afya nchini. Wakiongozwa na Katibu Mkuu Mohamed Duba, wamesema kuwa kwa vyovyote vita kati ya makatibu wawili katika sekta hiyo havikuwa mojawapo ya malalamishi yao, ila ilipewa kipaumbele ili kuficha uovu wa utendakazi wa mkurugenzi mkuu wa sakata ya afya.
It is now evident that this narrative was fabricated by an insider within the task force, an individual based at Afya House, whose motivation appeared to be driven by personal interest rather than the well-being of the health sector. We wish to reiterate that the purported disagreement between the two departments within the Ministry of Health was nothing more than baseless rumors. Our verification confirms that the two peers work in close consultation on a daily basis and maintain a professional and friendly relationship.
We do not see why the DG was part and parcel of the task force. He should have been a non-partisan member of that task force. Secondly, we are feeling that the report that came out did not capture what actually is happening and is ailing the Ministry of Health.